Nchi hii haiwezi kuendeshwa na chama kimoja. Nchi hii ni yetu sote. Nchi hii si mali ya CCM, na moja katika kosa kubwa la CCM ni hilo. Wanafikiri ni mali yao na sisi ni vitimbakwiri tunaowazuia kuishi vizuri. Nchi hii ni ya Watanzania wote, na mwenyewe rais amekuwa tayari kusikiliza na kuweza kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani katika vikao hivyo, na kazi hiyo inaendelea, na mwisho atapelekewa ripoti, maoni ya jinsi ya nchi ya demokrasia ya kuendeshwa. Sasa nitaka niwaeleze watu wa Kilwa kwamba hamna sababu ya kukata tamaa. Tujenge matumaini, tujenge chama chetu, tujiandae. Na mujiandae kwa sababu katika mmoja ya mkoa unaoonewa, na sababu sijui kina Mchinjita na kina Mchuchuri, na juzi nilikuwa na joki na wa Mchinjita, Mchuchuri, Mtuturi, wanajua zaidi, na kila tukikutana wanaeleza. Mtwara na mikoa ya kusini, Mungu kawajalieni kupata gesi, mumenufaika nayo? Kwa nini? Kosa lenu nini kwa Mungu? Mulijitahidi kuambia hii gesi kabla haijaenda Dar es Salaam, basi angalau tujengeni kiwanda cha mbolea hapa, tutapata vibarua japo kubeba magunia. Si ndio maana yake au vipi? Kina mama ntilie wangeuza ubwabwa, wengine wangebeba magunia, wengine wangefanya kila kitu, lakini kiko kwetu kwa faida ya gesi inayotoka kwetu. Mpaka leo gesi imefifilishwa. Mkoa ya Kusini matajiri ya korosho. Huko ninakotoka nimekuwa nawaambia, na hapa lazima arudie, maana nasikia na watu wananisikia huko nje. Mimi nashangaa mama mkulima wa mikorosho anakwenda zake shamba, kaeleka mtoto mdogo, yule mama kaja naye hapa mikononi, hajanywa hata chai, anakwenda kupalilia mikorosho yake. Wakubwa hawapo wala hawana habari. Anarudi anakwenda kununua mbolea, anatilia mbolea mikorosho yake, anangojea korosho avune zimsaidie kupeleka watoto wake shule, anatilia dawa. Wakubwa hawapo, hawapo kule bondeni, hawako kwenye mkorosho. Haji hata akakwambia basi chukua uji huu unywe, hata hayupo wala habari hana. Mimi kinachoshangaa, ikeshavuna korosho wanakuja na matumbo yao, wanaanza kutoa amri, kwani zako? Nikauliza, kama kosa kwa mkorosho, mbona muuza machungwa haendewi? Mbona muuza ndizi hawekewi masharti? Kwa nini mie korosho zangu iwe sina amri nazo, wakati wewe hata wakati wa kupalilia hukuwepo? Ni dhulma, ni maonevu. Jana Mchinjita ananiambia kilo moja ya korosho inatozwa shilingi 971 kodi. Kodi ya korosho kilo moja 900. Lakini hukuja kumsaidia kulima, hukuja kumsaidia kupalilia. Kwa hivyo ni maonevu. Ufuta ndo hivyo hivyo. Kuna mbaazi kule Tulikotoka kwa kina babu huyo, ile bei zile mbazi hazina maana, hazishughulikiwi. Lakini korosho mpaka majeshi yameletwa kusini, ati jeshi ananunua korosho jeshi. Haya, kazungumza mvuvi. Na mimi asili yangu jamani mvuvi, baba yangu alikuwa mvuvi. Na pwani pia nimekwenda, najua baridi ya pwani na kuzama. Nyavu imeruhusiwa gatini pale bandarini, nyavu imetiwa kodi, nyavu imefika dukani kwa Mhindi. Nimeuza korosho zangu mtu wa Kilwa, nimekwenda kununua kinyavu nende baharini. Na kamatwa, asikamatwa aliyoileta kutoka Ulaya. Jamani, ni maonevu gani? Sasa kila linalokuwa lina maslahi ya mikoa ya kusini linafifilishwa, mnakandamizwa. Jana niliwaambia barabara hii zamani ilikuwa watu wa kusini wiki mbili hamjafika Dar es Salaam. Tukionyeshwa yale mabasi yanavyoganda hapo, siku tatu siku nne hamjapata barabara. Mmepiga makelele we akina Bwege mpaka watu wanamuita mwendawazimu, kumbe anawaambia kweli. Ndio mmepata barabara. Shida watu wa kusini. Sasa watu wa kusini mnadhulumiwa, mnaona mwende polisi, mkenda polisi mnatiwa ndani. Mnadhulumiwa, mnaona mwende mahakamani. Nishakuja hapa kuhutubia mkutano, hatuna kosa lolote, tulipoondoka tumetiwa ndani na marahagande. Basi tutangojea uchaguzi mkuu ndio wenye kauli. Polisi sipati haki, mahakamani sipati haki, tutakutana kwenye kisanduku, na kwenye kisanduku unanyang'anywa. Wende wapi? Wende wapi? Aina almafar. Watu wa dini wanasema hivi, watu wa kusini ni shida, shida. Naambiwa vijana wanakwenda wanavunja vijiwe wa CCM, lakini hawa ni vijana wa Kilwa, ni watoto wa Kilwa, ni ndugu zenu. Haya, ushakivunja kijiwe upate nini? Njaa inatuuma sote hivi leo. Nani anayekwenda dukani? Mvunja kijiwe ana njaa, mhalmashauri ana njaa, labda wizi mwingi. Sina shati hata sabuni upei ya kufulia. Ninachojaribu kueleza ni kwamba matatizo haya si ya bahati mbaya, makusudi hasa kwamba Watanzania wa mikoa ya kusini muendelee kupata dhiki, rasilimali zenu wachukue wawe wanakula. Kule kwetu wana lugha wanaita kushoshovia. Hamkijui nyie hicho kilugha za kikwetu cha Kitumbatu. Leo nitakisikia, nitakisema na watu wakisikie. Kushoshovia kwetu ni kwamba watoto wawili wetu kunapikwa, kwao hakukupikwa, tunakaa tunangojea mama amalize aniite nyumcha. Mnatiliwa chakula, wewe Juma njoo, na yeye ananifuata rafiki yangu. Tunakula, natia mkono, naye anatia mkono. Anaona siwahi, anachukua, anatia, anatia na wapili, anashikilia, ikimaliza anatia. Kwa hivyo anatia, anakuwa na mkono huku chakula, anala huku chakula, na kinywani anacho. Anangojea kikimaliza tu aweke tena.
CCM wanashoshovia, wanatuacha sisi na njaa. Sasa wazee wangu, kwa ufupi, si kwamba wanafanya hivyo kwa bahati mbaya, ni nchi nzima. Jana tulikuwa tukihesabu hapa, Mzee Bwege nisaidie, kulikuwa na zao la kahawa Bukoba, liko sasa, mnasikia? Walikuwa wakichuma kahawa haina bei, wanaichukua Bukoba wakipeleka Uganda. Akikutwa mpakani anapigwa, wengine wanauliwa. Kwa nini unapeleka kahawa Uganda? Yangu limekufa. Kulikuwa na zao la chai, mnakumbuka nye? Kulikuwa na matangazo redioni, nimeyasahau. Chai bora, chai jaba, chai. Mmewahi kusikia siku hizi kuna nini? Kulikuwa na katani yale yanayofanywa makamba yale. Iko? Hakuna katani. Waha. Limebaki nini? Hakuna. Mazao yote makubwa yaliokuwa yanatupatia fedha za kigeni wameyaua. Sababu si kwa bahati mbaya. CCM inafahamu kwamba anayetawalika ni masikini. Ukiwa masikini ndio unatawalika. Jana nilitoa mfano kule kwamba hata hapa, hebu mtafutieni tajiri wa mtaa wa Kilwa, yupo hapa anasikiliza mkutano? Oha. Masikini ndo anayetawalika. CCM wanafanya kuruha hii kwa sababu wanajua mkiwa hamna kitu mtakuwa mnawategemea. Ndio ikifika uchaguzi unaletewa kanga, unaletewa kitenge, unaletewa mfuko wa saruji, unaona mambo yamekuwa hivyo. Sio saruji itakusaidia miaka 5. Kwa hivyo ninachotaka kusema, umasikini wetu si makosa ya Mungu, ni siasa mbovu za CCM. Na ndugu zangu, muda hautoshi, lakini hapa kumekuja, kila rais anayekuja anakuja na sera yake. Nyerere akaja na vijiji vya ujamaa, mkakamatwa nyie kama mbuzi, mkapelekwa maporini. Kulifanikiwa ujamaa? Akaja mzee nani, mzee Ali Hassan Mwinyi, kukaja na mpango kufufua uchumi, kumbe hivyo unazidi kuuliwa. Kaondoka kaja Mkapa, akaja na anasemaje vile, ukweli na uwazi. Akaja kujinafisisha, mashirika yote yakapewa watu wageni, hatukufanikiwa. Akaja Kikwete, ari mpya, kasi mpya, nguvu mpya. Mmesahau, tumeshiba. Kaja marehemu Magufuli, hapa kazi tu, kazi kweli, kazi kweli. Maana hata midomo, hata hao wakubwa alikuwa hawezi kuinua, kila mmoja anatetemeka, siji kesho nitatumbuliwa mie au nani. Samahani. Hali mbaya. Wazee wangu, kwa maana yangu ninayoyaeleza haya kwamba tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko. Ndio maana kina Mzee Bwege mpaka wamezeeka wanaendelea kusimama na kauli, lazima nchi hii tuitawale pamoja, sisi na nyinyi, CCM si mali yenu. Mabadiliko yataletwa na sisi, hayatotoka mjini huko. Mabadiliko yatatoka vijijini, na vijijini ni kushikamana, tukasema inatosha. Sasa wazee wangu, tumepigwa, tumeuliwa, tumenyang'anywa majimbo, lakini safari lazima iendelee.
Hapo nilipokuwa nafungua kijiwe nikatoa mfano kwamba kuna ndugu wanaitwa Wapalestina. Wapalestina mnaona kwenye TV kwa miaka zaidi ya 200 sijui 150 wanateseka, wanauliwa, wananyimwa ardhi yao, wamepigwa mpaka imekuwa kule kufa kwao si kitu, lakini bado wamesimama, wanasema hapa ni kwetu na lazima na sisi tuishi kama mnavyoishi nyinyi Waisraeli. Wanaendelea kupambana. Kule kwetu Zanzibar mfano, tumeshafanya chaguzi tangu tulikuwa tunashinda kwa 50 kwa 51 mpaka mwaka 2015 tukashinda kila kitu, wakafanya mapinduzi, tukasema na iwe. Wakakaa miaka 5 peke yao, hakuna kilichofanyika. 2020 tukasema tuingie, tumekwenda kwenye uchaguzi, badala ya kwa uchaguzi wametuua, wameua watu mpaka majumbani, lakini bado tunasema na iwe. Tumekubali, tumeingia kwenye serikali. Sasa hivi tuna makamu wa kwanza rais na waziri. Tunaendelea kusema ndani ya serikali hilo silo, hilo silo, hilo silo, hili lilo, tuko pamoja tangu tuko nje mpaka wamekubali kwamba sisi lazima tuwe sehemu ya serikali. Ninachokisema watu wa Kilwa, inshallah inshallah 2024 na 2025 mtarudi na halmashauri yenu hapa, mtarudi na mbunge wenu na mtarudi na madiwani wenu, kwa sababu kuna matumaini. Matumaini aliyotuonyesha Mama Samia kwamba utaratibu wa utawala wa nchi hii lazima ubadilike, na ndiyo maana mumeambiwa na katibu mkuu kwamba katika mwenyekiti wa kwanza kule kwetu nasema mmetoka haya, mmoja mmoja nimemwendea. Mmeanza na mzee Amani Karume, maskini akanikubalia. Nikamwambia Mheshimiwa Karume, wewe na marehemu ndiyo mloleta maridhiano. Ingekuwa umeendelea kutawala, mauaji haya 2020 yasingetokea. Tunaomba usaidie kila utakapopata mahali inapozungumzwa suala la kuendesha nchi hii, ukumbushe maridhiano. Maridhiano, haki na umoja ndiyo msingi wa Baraza la Mapinduzi la 64. 1964, ndugu zangu, marehemu Mzee Karume yule mkubwa, walikubaliana kwenye Baraza la Mapinduzi, wakaandika waraka namba 6 wa 1964. Wengine hatujazaliwa, mimi nilikuwa shule. Wanasema tumefanya mapinduzi kwa sababu ya kuondoa uonevu, ubaguzi na kunyima kundi kubwa haki. Sababu ya mapinduzi ni maonevu, kuonewa na kunyimwa haki. Na wakasema kuanzia sasa Serikali ya Mapinduzi haitakuachia yoyote anayeweza kuendesha nchi hii kwa dhulma, kwa maonevu, kwa kunyima watu haki. Namwambia Mzee Karume, waraka huu ni wa marehemu baba yako, huu hapa. Miaka 60 baadaye tunaofanyiwa maovu kuliko aliyokuwa akifanywa kabla mapinduzi. Tusaidie ndugu zangu. Mkatoka nikaenda kwa Dr. Hussein nikampasha, Mheshimiwa Rais, wewe ndo masuli, wewe hivi sasa ndo ulioko kwenye madaraka. Kila miaka 5 Wazanzibari wanauliwa, na mwaka 20 si Wazanzibari tu, hata Wabara tunauliwa.
Uchaguzi. Sisi ni wananchi kama nyinyi. Kama sababu ni uchaguzi, kwa nini tuuliwe? Kama nguvu munazo za kuchukua serikali na mnachukua, kitu gani kinakupeni ari mtuue? Hebu kama serikali chukueni yote, yanusuruni maisha yetu. Dr. Hussein amenielewa. Nikamwambia, nakwambia mapema 2025 kama lazima, basi chukueni kila kitu, acheni maisha yetu, tumechoka kufa. Kule kufa tumechoka, na sababu ni uchaguzi. Ni aibu. 64 tumekombolewa watoto wa wakwezi na wakulima. Leo watoto wa wakwezi na wakulima wanawaua watoto wa wakwezi na wakulima. Mapinduzi gani haya? Aibu. Nani atasimama kumlaumu Mwarabu leo kwamba katuua? Nani atasimama kumlaumu Mjerumani leo kwamba anatuua? Mara hii nikarudi nikaomba nimuone Mama Samia. Mama Samia akaniruhusu. Nikamwambia, wewe ndio rais wa jamhuri, nimekuja na bahati nzuri mie mwalimu wako, wewe ndo masuli. Tafadhali mama, umetafuta kikosi kazi kitayarishe mazingira mazuri ya demokrasia. Mengi hutoyakubali, mengine mutayakubali. Ninachokuomba, yale yatakayokubaliwa yaheshimuni. Namwambia Mama Samia, Zanzibar tumewekeana miwafaka mine mitatu. Watu wazima wanakaa juu ya meza wanatia saini kwamba mauaji hayatotokea tena. Ikifika uchaguzi mnasahau yote, mnatuua. Aibu gani? Namwambia Mama Samia, mnatiliana mikataba na jumuiya za kimataifa, mnatiliana mikataba na Uganda, mnatiliana mikataba na Kenya, mnatiliana mikataba na dunia nzima, munaiheshimu. Huwaje, huwaje, huwaje ndugu wa damu wa Zanzibar na Tanganyika, muweke mikataba ya maridhiano halafu msifu. Mama Samia, utapotetewa yale utakayokubali, yaheshimu, muyatekeleze. Nchi hii tuendeshe pamoja, bila kuridhiana nchi hii hakuna maendeleo. Na ndio maana imebaki sasa kundi moja mnalikandamiza dhidi ya jengine. Unapoua, anayebaki ana donge, anaweka hapa. Hakuna anayefurahi kuuliwa ndugu yake, hakuna anayefurahi kuuliwa kaka yake. Uchaguzi isiwe sababu. Kanielewa, ananiambia mwalimu, nimekufahamu, tungoje mapendekezo ya kikosi kazi tuone lipi linalofanyika. Sikuchoka ndugu zangu, mmekwenda kwa waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa. Majaliwa na Majaliwa maana yake ni mambo mema ya Rabbi salama, sijui kwa nini anakuwa mabaya. Naye nimeongea naye na kanielewa, na hivi sasa na nia na kuonana na viongozi wengine. Sichoki na ndugu yangu, sichoki. Jana nimewaambia pale Lindi kwamba mimi sina cha kupoteza, Babu Duni, sina, I am finished, sina. Miaka 30 niko kwenye siasa, Natafuta kutambulika mimi ni indigenous, yani ni mzaliwa wa Kaskazini Unguja kama Salimini. Haiwezekani Salimini awe na haki ya kuwa rais, Juma Duni awe hana haki. Lazima itambulike, sote tuna haki. Sasa tumekwenda kikosi kazi na ripoti yetu hii, chama cha ACT, maoni ya chama kwa kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hiki ndugu zangu, si ya wananchi. Katiba ya wananchi ni ile iliyokuwa imeuliza wananchi ya Mheshimiwa Warioba. Sasa tunataka kama itapatikana leo au kesho, ikiwezekana kabla 25 tuwe na katiba mpya. Inshallah Mungu atajua anakotuelekeza. Lakini tukasema serikali nzima ya Seif Sharif ikapinduliwa, kila kitu, wakakaa miaka 5 peke yao. Lakini tunasema safari inaendelea, tutafika ndugu zangu, tutafika. Nilitoa mfano mmoja jana kwamba madikteta vyovyote watakavyofanya, mwisho wanakimbia wao. Sisi hatusemi kwamba CCM itakimbia, lakini dalili njema zimeonekana kwa Mama Samia. Amekuwa tayari kubadilisha mfumo mzima wa demokrasia, na ni dalili nimeziona jana nilipokuwa Tandahimba. Halo, polisi wakitulinda. Halo jamani, naambia polisi wanatulinda. In fact ilichekesha wale wawili babu Ado waliingia kwenye daladala ya wajumbe wetu, kwenye ile daladala ile. Naambia mbona wale wanaingia mule, babu manyota matatu hapa. Akaingia kwenye daladala, sema anatusaidia tufike huko tunakokwenda. Nikasema dalili njema, dalili njema ndugu zangu, dalili njema. Ukiona vikosi vya ulinzi katika nchi ya kidikteta inaanza kuwalinda na kuwakubali wananchi, maana yake mabadiliko yanakuja. Waheshimiwa, saa zimekwenda magharibi na kurubia. Nilichotaka nikwambieni, kuweni na matumaini, jengeni chama, jisajilini, jiandikisheni, jiwekeni tayari kwa uwezo wa Mungu. Haya yanabadilika 2025. Kule kwetu tunasema uji kwa mrija. Tutapiga uchaguzi kwa amani, salama, na atakayeshinda atatangazwa. Hatuwezi kusema kwamba tutapata viti 200, 300, lakini na hakika uchaguzi ukiwa huru na wa haki, kama alivyosema ndugu Mchinjita, kusini majimbo yote yanaweza kuwa ni majimbo ya wapinzani. Sasa tujitahidi tuwashawishi watu wa kusini, matatizo na shida zetu lazima tupate sauti ya kutusemea, na sauti ya kutusemea ni kuwaongeza wabunge katika Bunge la Jamhuri la Muungano na katika halmashauri. Mungu atupe subira, tufike, tupige kura, tubadili maisha ya vizazi chetu na maisha yetu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Leo na kesho, shusha tanga, pandisha tanga, safari inaendelea. Kwanza tukupongeze ndugu mwenyekiti Kwa hotuba nzuri ambayo imewajengea uelewa wa kutosha watu wa Kilwa, lakini naamini kwa watu wa Kilwa kutokana na hotuba yako leo wameondoka kwenye uoga, na hii mbegu ambayo umeipanda naamini itamea, na sasa hivi mchaka mchaka mpaka kieleweke. Kwa msingi huo, mna matangazo machache. Mna matangazo machache. Wananchi wa Kilwa, wananchi wa Kilwa Masoko, tulikuwa na jambo letu, sawa eh? Mukaituma kamati, mukanichagua, sawa sawa, kwenda Dodoma kukutana na waziri wa TAMISEMI. Nimekwenda Dodoma na wenzangu, tumekutana na waziri, tumepeleka hoja zetu. Alhamdulillah, kiasi cha hali. Tunawaomba tuwarejeshee majibu yenu, kwa sababu nyinyi mlitoa michango yenu mkatuamini sisi. Kesho saa 8 Jumba la Maendeleo, tunataka tuje kuwapa majibu, kila mmoja asikose. Kesho kuna shughuli nzito, shughuli ya mafanikio, usikose, usisubiri kuambiwa, sawa eh? Haya, baada ya hivyo niombe mwenyekiti atughairishie kikao chetu ili tuweze kuendelea na taratibu zingine. Tafadhali mwenyekiti, bila maneno mengi, ghairisha mkutano.
ACT Wazalendo, napenda kuwashukuru wajumbe wote kwa utulivu, kwa kuweza kumsikiliza mwenyekiti wetu wa taifa. Ametuachia kazi, mpira sasa umeanza, kazi yetu kupambana mpaka tuhakikishe tunashinda. Kwa maneno haya mafupi, kikao nimekifunga.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu, muda ni sasa wa kuongoza nchi.
Makofi, makofi. Subirini, kabla inabidi waandae kuondoka viongozi, tunaomba msubiri. Nyinyi chezeni mziki, viongozi wanatoka alafu tunawasiliana nao. Twende makofi. Babu Juma Duni anaondoka sasa katika ukumbi huu na katibu mkuu pamoja na mwenyekiti wa mkoa wa Lindi wakiongozana, tunashukuru kwa dhati kabisa kwa mafanikio mazuri, tunawatakia kila la heri na baraka zote, lakini pongezi za dhati kwa yule ambaye ametukodisha mziki huu.